Yaani shindwa kukubeba wewe.
Eh.
Ah, bwana, unachukulia poa, mwembamba wa reli tu lakini treni inapita.
Eh.
Eh. Ase. Wewe mtoto ni kabila gani wewe?
Msukuma?
Mm. Wewe Msukuma?
Ndio.
Hapana. Yaani kwenye Usukuma haupo. Kabisa kabisa. Wewe ninavyokuangalia. Hamna wewe utakuwa unatokea Tanga.
Hamna bwana, mimi Msukuma.
Hapana. Sio kweli. Yaani wewe mimi sio tokea Tanga. Ndio una balaa. Bana sio kwa vitu vingine.
Kawaida.
Anyway, sasa nini ujue? Nilikuwa natamani uwe unakuja kila ninapokuambia.
Sawa.
Sasa sio tu kuja, huwa unakuja kwa wakati.
Ndio.
Ndio, kweli utafanya hivyo?
Eh.
Kweli?
Ndio.
Unanithibitishia kabisa.
Yes.
Kweli? Yeah. Lakini sasa sikia, usizingue, sawa? Usizingue.
Sawa.
Yaani mimi nitakapokuhitaji tu naomba muda huo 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 unakuja. Yaani kuhusu swala la hela sio na nini, usijali, mimi namaliza.
Mm.
Au?
Sawa.
We, baba taratibu, taratibu.
Oya, hii nini?
Huyu baba ushakuwa mbuku, eti mbuku, ushakuwa mbwa.
La. La.
Nasikia.
Unafanyaje hivyo? Mpenzi kaja, unashindwa kuchukua goma, uzame nalo kwenye mashimo. Mimi enzi zangu hapo wataka kwenye michaka na zamani. Da, ungusha mimi ningekuwa matombo muda huu. Halo ushakula naye hadi kwenye mangesengese. Ah, huku mangesengese hamna.
Aya, kwa mwanangu nimefeli. Lakini unajua nini?
Halo.
Mimi najua siku zile ulinielekeza vizuri. Sasa sijui maneno sijui yalikuwa yanaingilia huku, sijui ilikuwa sijui kwa nini nilishindwa kumwambia, yani sijui kwa nini. Mimi mwenyewe nilijuta. Sema alivyoondoka nikamwambia mimi nakupenda mwenzio. Sema hajanisikia. Hajanisikia. Eh.
Hebu nije 3,000 hapo kwanza. Da.
3,000.
Hii maana hii kazi ya kurudia rudia mambo.
Sasa 3,000 ya hela, 3,000 ya maandishi.
Nipe shilingi 3,000 ili mradi wewe inaonekana nikupe darasa la peke yako hii tuisheni.
Sasa wewe
Darasa
unataka shilingi 3,000, mimi na 1,000, 1,000 zipo tatu.
hiyo hiyo.
Hizo zipo tatu.
Si 1,000 moja tatu. Ah, hiyo buku jelo lakini itanitosha. Kwa 1,000 moja si ziko tatu.
1,000 ndio zipo tatu.
Ah, hiyo haitoshi lakini hiyo hiyo itakuwa hiyo buku jelo.
Sawa. Sawa basi ina shida, mimi nakupa. Sasa mimi nataka unisaidie tena. Mimi mtoto namuelewa yule. Yaani mimi nataka nimtie buku, nimtie buku mpaka nielewe.
Ah, sikiliza. Mimi nachotaka hapa nikupe mbinu ya mwisho, nikupe dawa.
Mbinu yake, nipe dawa.
Hii nikupe dawa.
Mwanangu hapo utakuwa umecheza.
Ambe hivyo.
Umecheza kama Khadija yako, eti Khadija Kopa. Utakuwa umecheza.
Sasa sikiliza. Hapa mimi nachotaka kukifanya au nichukue, sikiliza, kuna dawa moja hivi unatwanga pilipili, pilipili kiswaswa.
Pilipili?
Unatwanga unatia machoni ili upate kumuona.
We, huo mchezo mama kanikataza. Mimi ujanja wangu wote pilipili sili. Pilipili ukila inawasha hapa.
Achana na ngongo pe dawa ya pili.
Sili mimi pilipili. We!
Ngongo pe dawa ya pili. Mlonge unaujua?
Mlonge.
Mlonge.
Sasa mimi mtoto wa kijijini nisijue mlonge. Mimi mlonge naujua.
Ambe hivyo.
Sasa ule sio mlonge. Jina lake kabisa ni kwa mlonge longe. Yaani maana yake kwa tafsiri yake mwambie mwambie.
Useme seme. Ah, umwambie mwambie.
Mwambie mwambie.
Haya, ile pale unachukua minani yake, mimbegu yake, unachuma mbegu.
Mbegu.
Zile mbegu ushachuma, unazibangua, ukishazibangua, unaziweka chini.
Hata kuzingua wewe.
Bwana mimi naomba mimi nipite bwana. Oh, mimi nataka kumwambia mama bwana, mimi nataka kumwambia kweli mama.
Wachenga vipi wewe? Mama, ilikuwa libwabwa. Mwanamke kama huyo ashakufuata.
Pando niite hivi.
Bado unyooke eti mimi naogopa na kusema kwa mama. Wewe ujioni, wewe ujioni, wewe show.
Acha bwana kwanza nyinyi mnanichelewesha.
Jana umezima makubwa. Ila bado majirani huko. Utaniweza.
Nitatongoza mimi.
Umeona? Ukishaziweka chini unatafuta kino, konda onda. Konda onda.
Konda, yani natwanga twanga si ndio wewe?
Alola, mkikutana mjini mnaongea lugha.
Ala. Eti mjini
Basi hivyo ndugu yangu, ukishatoka pale unaanika na wewe unalala juani, unasubiri jua kali vile.
Wewe subutu. Hayo masharti ndugu yangu siyawezi. Na mimi nilale juani tena. Bila neti.
Halo mbaya.
Afu mbwa akining'ata.
Ah, ngoja. Hapo unaiacha ile ikauke. Kishatoka hapo una nani? Unanyanyua, unasubiri siku mchuma kapita tu, unaitia hapa. Ukishaitia unaita.
Kama mambo yetu ile unaga wale wanaokula shisha wale, wanakula shisha, wanachukuaga shisha ile, wanaweka.
Nya. Unaika.
Wanaweka hapa shisha ile. Baada hapo wanafanya unatoka moshi.
Nini? Shisha unaika wapi?
Shisha unaweka hapa. Shisha kwani hujui kutumia shisha? Shisha ile unachukua ile unaweka hapa. Alafu baada hapo unafanya hivi. Kwa matumizi yake hiyo dawa kama shisha.
Sijajua. Haya, lakini hiyo dawa nayo unaeka hapo hapo kama unavyosema si shisha.
Shisha eh.
Ah, mimi sijui ka shisha inakaa hapo. Mimi nachojua kuna kitu kimoja wewe kondaonda nayo inakaa hapa.
Hapa eh.
Lakini sio shisha, wewe muongo.
Sawa.
Haya. Kwa hiyo ndugu yangu hiyo katumia hiyo dawa, nataka majibu.
Mimi nimekusikiliza na ushauri wako hautopita hivi hivi. Lazima niukazie, yani lazima niweke mkazo niufanyie kazi. Mimi ule mchumba kweli namuelewa. Sasa hiyo sumu ulioniambia hiyo naichukua, naitwanga twanga, niweka hapa. Afu ninaongea naye.
Kweli. Sasa sikiliza. Kama sumu hiyo unaitwanga twanga na kuomba hiyo sumu uchukue koroge kwa maji unywe. Alafu hakikisha Kasi.
Ah, wewe umesema nisinywe kwenye maji. Nisinywe maji au nisinywe kwenye
Unaongelea sumu, unaongelea dawa nilokuelekeza.
Si aiti sumu. Ah, mimi akili yangu ishaama, akili yote namfikiria ule mchumba. Ile dawa ule unaambia.
Kama hiyo dawa unaeka hapa.
Hapo.
Sumu ndugu yangu naomba unisikilize.
Achana na mambo ya sumu hiyo kesi.
Sumu iwe kunywa.
Hiyo nini?
Sumu kama unameza.
Hey, unipendi Kobelo. Kobelo unataka nife, Kobelo unataka nife.
Ah, kweli. Haya ndugu yangu fanya kama nilivyokuambia.
Sawa, mimi naondoka.
Haya.
Sawa, shida, nisichelewe.
Mapema mapema.
Karibuni mashoga zangu jamani, jisikieni mpo nyumbani.
Asante. Asante jamani, shoga yetu.
Sasa tuachane na hayo. Mimi jana lazima nikuaita hapa. Na shida na nyinyi pia nazidi na shida. Nimeiteni hapa dadangu juzi katoka kunikolu. Kanaambiaje? Ana shoga yake, ana shida na wafanyakazi wanne ama watatu. Si manielewa. Sasa mimi nikiangalia marafiki zangu mpo mpo tu, amweleki mbele wala nyuma. Nikaonaje? Nyie mnafaa. Kwa hiyo je, mpo tayari kwenda kufanya hiyo kazi au la? Ya kuuza tu vipodozi vya kawaida tu au hamtoziweza? Wanda kana wasikize, mpo tayari au hiyo kazi na nini nimwambie mtu mwingine?
Shoga yangu mimi nashukuru kwa hilo. Yaani mimi niko tayari kabisa na hiyo kazi. Sio hiyo tu, hata nyingine ikitokea mimi niko tayari.
Mtaweza au mnaongea maana yake nyie naye? Kufanya kazi ya mnaanza tu wanaume.
Dawa hilo limeisha, maana tumechoka kwa mtaani. Sasa nimechoka, tumechoka. Yaani hata leo ukisema kuna kazi tupo tayari.
Maana zamani kila nitafutia kazi. Oh, kazi mimi siwezi, watu wananidange ndio nitapata hela. Lakini sasa hivi kumbe umekuwa unajielewa eh.
Mimi Dahawa nimewasikiliza wenzangu wote. Kwangu mimi nimelipokea na mimi niko tayari kufanya hiyo kazi, maana maisha yangu wenyewe najua. Yaani wewe tu hapo.
Basi niseme hata msijali, hapo tu umefika. Mimi nenda kinikolu tena nitaambieni. Yaani hapo mkae tayari tayari muda wote kiguu na njia huko mbele.
Kwa mimi ninavyojua sheria ya kwanza ya rasta, kwanza rasta na imani, sheria ya pili marasta mani, marasta faria. Awalagi nini? Awalagi nyama. Sasa kama nyinyi hamli nyama, utumbo je? Utumbo mnakula? Maini.
Sio utumbo tu, tunakula utumbo, maini, firigisi, bandama, kongolo, kongosho.
Hi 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 hi. Hi.
Kitimoto sio nyama, ndio kitibaridi, kitinguruwe, sio nyama.
Hi. Eh eh.
Utumbo unachanganywa kwenye ndizi, sio nyama.
Eh.
Nyama inapikwa kwenye pilau, kwenye sherehe, kwenye misiba, hiyo ndo nyama.
Eh. Eh.
Sisi utumbo marasta tunakula mchuzi mchuzi, utumbo utumbo, si ndio ndugu yangu?
Eh. Mm.
Mafuta mafuta nini, virutubisho vya nywele.
Ko na maini mnakula?
Tunakula.
Nyinyi kumbe sio marasta, hamna imani. Marasta gani mnakula nyama nyinyi?
Sasa umesikia? Sisi ndo tuna imani kuliko watu wote duniani. Hapo nikueleze kitu, ndio maana watu wamesema utumbo hautupi. Yaani utumbo hautupi.
Utumbo twaliandizi.
Kwa maana utumbo kama utupi ukibaki utaoza. Kikioza chakula ni dhambi. Kwa lazima tule.
Ah, kumbe.
Vijana wangu.
Teacher.
Mwalimu, teacher, njoo teacher, njoo njoo.
Haya, vipi mbona mwamki? Naondoka. Naenda.
Teacher samahani, njoo njoo
Njoo bwana, njoo siku.
Naondoka.
njoo. Njoo ndugu yangu teacher.
Shikamoo mwalimu.
Shikamoo mwalimu, shikamoo.
Niamke.
Shikamoo mwalimu, shikamoo mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Maraba.
Shikamoo mwalimu.
Maraba. Haya, sogea huku. Nikae katikati. Mwalimu kumheshimu.
Sogea huko. Sogea mwalimu akae.
Vipi ni vijana wangu?
Ni safi. Karibu teacher.
Mpo?
Tupo.
Sawa. Jamani, hapa nimekuja na jambo moja. Unajua wanafunzi wangu mimi nawapenda sana.
Yaani sana, ndio.
Umeona? Kwa kama nawapenda, nahitaji nyinyi na mimi liwe letu hili.
Moja.
Moja, ni moja.
Liwe moja. Basi kama hivyo. Ndugu zangu, mwanafunzi wangu, mimi nina shemeji yenu.
Ehe, safi. Ndio mambo yako tunajua ndio mambo yako.
Sasa huyo shemeji yenu kasemaje? Kobelo usinifuate peke yako. Kwa sababu ukinifuata peke yako nitakuona wewe unipendi. Kwa njoo na ndugu zako angalau watatu na wewe uwe wanne. Kwa hiyo tutakuwa
Wewe usijehesabu wewe watatu, ina maana 1 2 3 4. Tunakuwa watatu.
Basi ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu nahitaji twendeni wote tukatongoze.
Hiyo imekaa vizuri kabisa unajua. Au sio mwanangu Nyeko? Kwa sababu wewe pale unapotongoza pale, alafu sisi tupo nyuma.
Imekaa vizuri.
Unajua kuna kitu tunakiweka katika kichwa chetu, tunaingiza kitu pale, tunapata kitu, na hapo kuna kitu kabisa kinaonekana ni kitu.
Sasa tukishamtongoza akikubali tunaenda kumshona wote.
Tunamshona tunamla.
Ndio, afuna uwenu, na uwenu, tujashona muda.
Sikilizeni.
Mimi nakuja na pedi.
Nyie bwana, nyie mnazingua. Yaani yule hata kivo. Sasa bwana yule kasema niende na nyinyi ili mradi napoongea neno moja. Mfano namsema dada simama. Wewe kazi yako bwana, mimi mwalimu wangu Kobelo anakupenda.
Sasa mimi mwenyewe ya kwangu mimi mwenyewe kuna mchumba namuelewa. Kumwambia mwenyewe mimi nashindwa. Afu nikakutongoze wewe. Ako mimi siwezi. Hebu funguka bwana. Tatizo nini?
Yule pale anahitaji muende na nyinyi, niende na nyinyi mradi kanisaidie kutongoza. Kwani nimekaa pabaya?
Kobelo ina maana naye hujui kutongoza. Mama yangu Kobelo. Yaani Kobelo ina maana sisi unakuja kwako tunakwambia tufundishe kutongoza. Kumbe ni mwenyewe vile vile domo zege. Haya, sema sio domo zege. Sasa wewe domo zege sana, afadhali sisi madomo zege. Ila wewe domo zege sana.
Mimi nachomba mtendeni wote basi.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Naenda.
Kwanza sasa hivi tumkaribisha kwenye chama chetu cha udomo
Domo zege.
Umesikia bwana Sam?
Ndio.
Yaani huku wani wachawi wengi sana. Alafu huku mji wenyewe yani unaweza ukaishi ukajikuta unalala usiku anakubeba kindumbwe ndumbwe yani. Muda wote anakuning'iniza. Yaani kifupi kuanga wengi. Alafu anganya wasichana tu wadogo tu. Amini ninachokwambia. Kifupi hapa hamna maendeleo yoyote. Mimi hapa nahitaji kuhama. Wewe unanishauri nini?
Kuhama hilo swala zuri kwa sababu japokuwa wachawi kila sehemu hapo, ila tu kwa sababu hapa umeniambia wewe umezaliwa hapa, umekulia hapa, na kufa utafia hapa. Sasa ni bora uhame kwa sababu wachawi hapa wanakujua kila kitu chako.
Alafu wachawi wenyewe watoto wadogo tu, wasichana. Mimi ninapokuambia wasichana wadogo tu, watoto wadogo wanapaa.
Mimi mtauni mbona kuna mademu wakali unaniambia ndo wachawi wenyewe tena.
Sasa mademu wakali unavyoona kwanza hapa wengine bahati ya kuolewa hawana wala nini. Yaani wanasaga lumba tu kulala mchongoma ni kula kwao mpaka wakadange.
Lakini kuna mademu mtaani.
Mambo zenu.
Salama mambo.
Fresh. Oya. Oya.
Wewe yule sio oya, yule anaitwa Hawa.
Ah, kumbe. Subiri kidogo. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Za masiku.
Nzuri, si wewe?
Fresh, sisi wa milima naona tumekutana tena.
Yeah, kawaida.
Lakini kama bahati tu.
Kama bahati niambie.
Sawa, najua kupendeza kawaida yako lakini umependeza wewe.
Asante.
Okay, unaelekea wapi?
Naelekea hivi kwa rafiki yangu.
Kweli. Kurudi?
Mpaka ujue muda unaorudi kuna unamaanisha nini hapa?
Kwani vibaya mimi kujua muda wako kurudi?
Vibaya ndio, kwani unaswali kama hilo?
Basi sawa, sio swala. Sawa. Hawa, mimi bwana shida yangu ni ile, naona sina jipya. Sawa. Mimi shida yangu ni ile. Kama utojali hawa, hebu nisaidie namba yako basi mama utulie.
Namba tena? Ni mambo yale kama yale ya siku zile. Simu yangu bado ipo kwa fundi, sijaenda kuchukua mpaka leo.
Lakini yote kwa yote hawa, mimi sio msumbufu. Au nafikiri ukinipa namba yako labda nitakusumbua. Yaani mpaka leo simu hujachukua kwa fundi. Au ndo unaninyima namba kisaikolojia.
Na sitaki. Sio kama sina hela kwenda kuchukua kwa fundi, nayo ila huo muda sina. Sitaki usumbufu kama huo wa kwako.
Lakini mbona mimi sio msumbufu? Kwa hiyo unanisaidiaje sasa? Mimi nakupataje hao? Leo yenyewe bahati tu nilikuwa nimekaa pale ndo umepita. Usingepita ningeona. Inaelekea ikawa ndo mara ya mwisho kukuona nisikuone tena.
Nimekwambia sina simu. Una chengine unachosimamishia hapa?
Sawa. Namba ya simu kweli ni kitu cha kumnyima mtu?
Namba yangu ya simu ya nini?
Si kwa ajili ya mawasiliano tu au?
Hebu niambie usinisemeshie bwana. Kama ndicho mimi naondoka zangu.
Ehe, vipi ndugu yangu?
Bwana, kumbe yule demu anaitwa Hawa?
Yule anaitwa Hawa kwao si hapo nyuma hapo anaishi na dada yake.
Basi mimi ninavyokuambia yule demu mara tatu leo nakutana naye. Lakini kila nikikutana naye mwana, kila nikiforce namba ananichomolea. Sasa unanisaidiaje kwa hili?
Shida yako yeye mwenyewe au shida namba?
Nataka namba yake na ukinifanikishia hilo unanijua sina mambo mengi. Nakutia 200.
Asante.
Kaka.
Hapo nakubali.
Sampa.
Nakubali. Sam, mimi nakubali hilo swala, mimi nitalifanya mpango na kila kitu. Ila kitu kimoja sasa nichokwambie. Unaona hapa kijiji kizima hiki Ulongoni? Hapa wanawake hakuna. Yule ndio demu. Yaani wanawake hapa wote mabwana zao mimi nawaelewa elewa sasa ndio wanakaa na mabwana zao huko Msimbazi huko wanajificha ficha huko. Wengine wanakaa huko kwenye miti miti vichuguni. Yule demu sijai kumkuta na bwana hata siku hii.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule tunaoa kabisa?
Yaani una uwezo wa kuona mimi nikawa mshenga, mimi hilo swala nakusupport.
Basi kwenye ile 200 na kuongezea 200 nyingine na kuongezea na 100 na kwa shilingi ngapi?
300.
500.
Sema nini mwanangu Chenga?
Yeah.
Mwanangu mimi nimefika mwisho. Unajua nimefika mwisho? Nimefika mwisho ndugu yangu.
Bana sikiliza, sio wewe tu. Yaani mimi hapa unavyoniona nimefika mwisho mwisho tena mwisho zaidi.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nimefika mwisho lakini umepitiliza mwisho wangu, wewe umepitiliza mwisho, umefika mwisho mwisho na zaidi.
Yaani ndugu yangu kiasi kwamba mimi mwenzako sasa nishachoka maisha. Hivi mzee, tunaishi maisha mpaka lini ndugu yangu? Si watu wazima ujue baba peace. Tunashindwa kukamata peace.
Ndugu yangu usiseme kitu kidogo. Sema mpaka navurugwa.
Ehe.
Nini tena?
Mimi kwa na wazo.
Una wazo?
Eh.
Wazo litakuwa zuri. Ngoja nilivalie miwani kwanza nilisikilize vizuri. Si unajua tena kama kawaida.
Unaweka macho macho.
Macho macho maskombi si wenyewe wanasema.
Mimi ubabe.
Bwana mzee wangu. Hilo wazo litoe kwanza. Wazo gani?
Ni bwana niko na wazo. Wazo langu mimi bwana niko nataka twende kwa wahuni.
Kwa masela? Wewe sisi huko wahuni tukapate nini wakati sisi sio namba, hatupo kwenye 45, hatupo kwenye 32 wala 26. Sisi sio maskombiso, sisi sio wahuni. Tunaenda kufanya nini kwa wahuni rafiki yangu?
Hoja elewa. Twende kwa masisela pale.
Masisela ndo masela, namaanisha masela ndo masisela ndo wale wale, ila jina tu kuna masela masisela. Sawa, sikiliza. Kwa masisela unaenda kupata nini?
Kwa wahuni tukishafika pale kwa wahuni.
Naye.
Tunaenda kuchukua bange, tunavuta bange.
Kuvuta bange?
Twende tukavute bange.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Hilo swala hilo la kuvuta bange hakuwa hapana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi unavyoniona hapa toka umri wangu mdogo mpaka nakuwa mkubwa mtu mzima hivi mpaka vindevu unaviona hivi vindevu vimetoka na vinazidi kutoka. Sijawahi kuvuta bange hata siku hii, hata siku moja, na sio bange tu, namaanisha kushi, sijui nini moshi, hata sigara, hata siku moja sijawahi kuvuta.
Kwa shoga yangu vipi?
Yangu yaacha tu jana mzo nilipata danga hilo, nimeenda nimeshughulika. Ndio maana ule usiku. Yaani hapo nimechoka hatari.
Hebu nionyeshe message, mjachati naye jana.
Nilivyorudi tu ile usiku akanitumia message, vipi utakuja tena? Nikamwambia wewe siji. Nimekuja jana wewe umenipa 5,000. Mwambia siji tena.
Amekupa 5,000?
Shoga yangu yani wewe acha tu hapa nilipo, yani nimechoka. Yaani kwa
Yaani kabisa ukakubali kabisa akunanilia
Sasa mimi nilijua baadaye tena makuta atasoma vizuri. Ananiambia chukua hii 5,000, baadaye ukiwa na shida utanipigia simu.
Sasa hizi mama.
Salama, mambo.
Safi mzima aste.
Safi cha
Vipi mwanaishi?
Freshi.
Shwari ndugu zangu.
Tuko poa kabisa.
Naona mmetulia.
Yaani tumetulia.
Mko safi kabisa.
Hatuna hata pressure sisi.
Mimi nashukuru kwa kuwaona. Kwanza nimekuja hapa mimi nina shida.
Shida gani tena? Wewe kuna shida unasalimia. Kila siku nyingine unapita tu salimia.
Umeona shoga yangu? Yaani akiwa na shida anasalimia. Kila akiwa na shida anapita hapo kama upepo kama jina lake.
Asalimii wala nini?
Shida gani hiyo tena?
Shida yangu kubwa na shida namba za Hawa. Kwa sababu Aste ndo mtu wake wa karibu sana. Una namba ya Hawa?
Rafiki yangu mimi simu nimepoteza. Muda tu, kwani hujui?
Si ulipoteza simu?
Kwani hujui kama nilipoteza simu?
Hapana, mimi sijui.
Simu nimepoteza muda tu, mbona mimi ile yenyewe bado sijarenew mpaka sasa hivi. Kwa nategemea tarudi leo jioni.
Ehe, Isha, we mwenzangu.
Kama unaomba jamvi msibani.
Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha simu ninayo na namba zake nilikuwa nazo, ila laini nimevunja. Kisa cha kuvunja laini unakijua?
Ah ah.
Au kijui? Kisa cha kuvunja laini bwana. Wewe naye bwana niache bwana niongee bwana niongee naye cha upepo. Kisa cha kuvunja laini yani kuna danga hilo.
Na nikisikia moshi wa sigara tu Mimi na akili yangu inanivuruga. Haya nikivuta bange.
Nyeku ndugu yangu, sio wewe tu. Hata mimi sijai kula bange, sijai kula ganja, yani sijai kula hata ugoro wa kuweka hapa. Si ninavyosikia kwamba bange inatoa akili, yani unakuwa mtu na akili nyingi, alafu wewe uandafia, alafu ndio maana hata uko kwa zamani uko panavuta bangi, wanalima eka 2 eka 3 siku hizi. Ukivuta bangi unakuwa una aibu. Yaani bangi na nguvu, afu bangi na maneno kibao yani. Kwa hiyo tukivuta bangi tukafuata wale mademu, oh, achomoi. Yaani achomoi kwa sababu ushakula bangi zako uelewi, unalopoka tu, demu anakubaliwa na mpeleka geto.
Sema mwanangu, ile wazo lako kama linakuja. Unajua kwa sababu gani? Asilimia kubwa watu wanaovutaga bangi kwanza wanakuwaga makauli.
Ndio.
Umeona? Alafu mnavyosikiaga bange aka ganja, ukivuta vizuri inakupeleka pazuri. Ile ukitumia vibaya itakupeleka pabaya. Umeona? Lakini sisi tukifika pale hatuvuti kwa ubaya, si ndio?
Ndio.
Kama ulivyokuwa umekwisha kusema kwamba hivi zamani alikuwa na wakifanya kazi ngumu nini, mwingine afanye kazi ngumu bila kupiga pusha, akishapiga msumari nini, wakishapata nguvu wanaingia shamba kulima ama wanafanya kazi ngumu.
Msumari.
Umeona? Sema vijana sasa hivi wakivuta ganja wanaenda kufanya matukio ya ajabu ajabu. Sasa sisi tusiende huko. Ukishapiga huo moshi nini? Nani aibu itaondoka, umeone? Tutakuwa macho macho. Na maana si yoyote yule tukikutana naye njiani, yoyote yule hatumfagilii. Hilo wazo lako mwanangu zuri, mimi mwenyewe nimelikubali, nimelielewa yani asilimia zote.
Nimelipenda.
Oya, mwanangu tukishapiga hiki, na imani aibu zote zitaondoka, zitaisha.
Wangu mimi nakubali
Ina maana si macho macho, hatucheki na muse, hatucheki na muse.
Macho macho muda wote. Sasa kama una hela twende tukale bangi.
Oya, hilo jambo niacheni mwenyewe namaliza.
Umeona?
Namaliza kama mwendawazimu au kama chizi popote vile.
Ndio maana kupendaga mwanangu Nakubali mwanangu.
Bali tuondoke. Oya mwanangu, hilo jambo mimi namaliza.
Mwanangu mimi katika kukubali. Nakukubali sana.
Hata mimi mwenyewe nakuelewa.
Mimi sija kukupinga mshikaji wangu.
Au si?
Juzi kati hapo nimelichuna. Sasa katika kulichuna chuna anataka, unajua tena. Nimeona ananisumbua. Nikaona hapa cha msingi na cha sekondari nichukue line nivunje.
Umevunja laini? Kwa hiyo kuvunja ndio imekuwa dawa kwako.
Kwa sababu gani? Kila nikimblock anabadilisha namba, anachukua si namba za rafiki yake, si namba hadi babake mzazi na yeye wanaazima wewe ananipigia. Sasa nimeona hapa cha msingi nivunje line, nikavunja line mimi sasa hivi nimetulia tuli, sina hata pressure, nishakula hela zake na simu hii nimenunua kwa hela zake.
Sikilize. Kwa hiyo umemrubuni, umemchuna, ukaamua kuvunja laini kabisa asipatikane na usipatikane, unaona kama anakusumbua.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maisha aliyowachagua.
Sasa tutafanyaje maisha hii magumu haya?
Maisha magumu. Tunachuna
Kwa hiyo ndio maisha.
Maisha magumu bwana. Mimi nimeona tu bora nivunje laini mbadi mambo mengine yaendelee.
Sawa, sasa mimi hawa nitampataje?
Yaani kwani wewe Hawa mwenyewe kwani hujamfuata?
Kwani kwa hujaenda?
Kwao nilikwenda nilimkuta dada yake akanambia Hawa hayupo.
Sawa, Hawa hayupo. Dada yake si ndio ungeomba namba, wewe dada yake atakosa namba ya Hawa.
We domo domo zege, aliwezi kuongea alipo kama bwege. Kama unampenda mwambie, wala usiogope mwambie. Kama unampenda mwambie, wala usiogope mwambie. Kama unampenda kwa nini unaogopa kumwambia ukweli? Kwa nini unaogopa mwanangu unafeli? Kwa nini unaogopa kumwambia ukweli? Kwa nini unaogopa? Ukichelewa chelewa kwani itakula kwako. Ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako. Ukichelewa chelewa watamwai wenzako. Ukichelewa chelewa ndugu yangu itakula kwako. Kama unampenda mwambie, wala usiogope mwambie. Kama unampenda mwambie. We mtoto wa kiume, kwa nini hujiamini? We si mwanaume, sa unaogopa nini? Kumwambia ukweli unashindwa kwa nini? We mtoto wa kiume, kwa nini hujiamini? We si mwanaume, sa unaogopa nini? Kumwambia ukweli sa unashindwa nini? Mwage miswaga, mwage upupu, atakubali atakuwa wako kila siku. Mwage miswaga, mwage upupu, atakuelewa atakuwa wako kila siku. Mkatie kiki, mvutie wida, itaisha aibu utamwambia kawaida. Mkatie kiki, mvutie wida, itaisha aibu utamwambia kawaida. Usipomwambia ndugu yangu utanipa lawama, kesho karibu kwangu